Jumba ama watu watano wamefariki baada ya jumba la ghorofa sita lililokuwa linajengwa kuporomoka katika kaunti hiyo ya Kiambu nchini Kenya. Watano hao walikuwa kwenye jumba lililokuwa kando ya jumba hilo, huku wengine sita nao wakijeruhiwa vibaya. Tayari maafisa wa polisi wameanzisha msako dhidi ya mmiliki wa jumba hilo.
Tumempoteza mama mmoja. So kuna mama na watoto wake wawili, huyo ameaga. Tuko na wawili wenye wako sawa, tuko na mmoja mwenye hakuwa ameumia sana. Na hivi vile tunavyoongea sasa, hawa wawili wengine wako upande wa ICU, lakini tunatarajia ya kwamba kwa majaliwa yake Mungu watakuwa sawa sawa. Kama hayo ambayo yametokea siku ya leo ni mambo ya kuhuzunisha na ni kukosa kuwajibika kwa watendakazi, kuona ya kwamba mijengo inajengwa mingine haina permit, mingine haijakaguliwa na hawajahakikisha ya kwamba zile standards zinazofaa kuangaliwa na kudhibitiwa zimefuatiliwa.
Kwa ilikuwa ghorofa sita, na sasa sisi tuko hapa kama multi agency team. Ukiangalia tuko na timu ya National Police Service, tuko na timu ya Disaster Management, tuko na timu ya KDF imeingia, pia tuko na watu wa Red Cross. Generally ni watu wote ambao wanahusika, that is multi agency teams. Tafuta kadhaa, tumepata majina na tunawatafuta, na nakuhakikishia ikifika saa ingine utakuwa na wao. Yeah, sasa.
Ni sana kuwa tumeweza kupoteza watu kwa njia kama hii. Hii sio safari ya kwanza ambayo tumekuwa na mkasa kama huu. Ni mikasa imekuwa ikitokea mara kwa mara hapa Kiambu County, na vile tumefanya tumeagiza DCI officers waanze uchunguzi mara moja, waanze kutafuta ile contractor alikuwa anafanya hii kazi na mwenye nyumba mwenyewe, tuweze ku wa prosecute kwa sababu hii ni makosa yao. Kama sio makosa yao, hatungekuwa na ile shida tuko naye sasa hizi.